Yesu Kristo. Katika somo la Injili inatoa ufupisho wa kifo cha Yohane Mbatizaji, na ufupisho huu unatupa mambo mawili ya kutafakari. Jambo la kwanza, gharama ya kusema kweli, na jambo la pili, nguvu ya viapo. Katika jambo la kwanza, gharama ya kusema kweli inaonekana moja kwa moja kwa Yohane Mbatizaji, na hii imeanza alipokuwa tumboni mwa mama yake Elizabeth. Pale Yesu naye akiwa tumboni mwa mama Bikira Maria, walikutana kwa pamoja kwenye matembezi ya Maria kwa Elizabeth, na kitoto kichanga kikacheza ndani ya tumbo, na Elizabeth akasema, Mama Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na heri njema yule aliye ndani ya tumbo lako. Mkutano wao wawili ndio mkutano wa kupewa majukumu. Jukumu la kwanza limepewa kwa mama Elizabeth kwamba huyu aliye ndani ndiye mtangulizi wa huyu Yesu, akatengeneze njia. Na kweli Yohane akaanza kazi rasmi ya kutengeneza njia, akijiita yeye ni sauti iliaye nyikani, akianza kuwahubiria toba wale ambao wanakutana nao, na akafika mpaka hata katika familia ya Herode. Akaendelea kuiambia familia hii pasipo uoga ukweli wa Mungu, kwamba hicho anachokifanya si sahihi kuishi na huyu Filipo, ndugu wa Filipo. Huyu mama arudi nyumbani. Wapendwa katika Kristo, tunaona kweli inayohubiriwa na huyu Yohane Mbatizaji ndiyo iliyomletea maafa. Asingesema kweli kwa huyu Herode, leo hii labda ingepata habari zake tofauti kabisa. Lakini kila kinachofanyika popote pale kina mpango wa Mungu. Sema mpango wa Mungu. Yohane aliwekwa hadharani kama mhubiri kwa mpango wa Mungu. Alijua wazi kwamba kazi hiyo si yake, ni ya Mungu. Kwa alitekeleza kupigania haki. Hatuna budi kusema ukweli pale panapobidi kusema ukweli, hata kama itatugharimu kifo au utakuwa wa kwanza kufa. Wengi wametangulia katika haki na wanakumbukwa kwa sababu walijitokeza hadharani, aidha kwenye familia yako, umemwona mtoto wako hana mwelekeo, anaishi maadili yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, usisite kumsahihisha. Timiza wajibu wako. Mwambie mwanangu, pombe ni sumu, pombe ni kilevi kinachokatisha maisha yako, pombe ni adui wa ajira.
au kazi au uongozi wote ule katika jamii. Hivyo acha kunywa pombe, utakosa mwenza mzuri, utakosa ajira, utakosa elimu bora. Ni kitu kibaya mwanangu. Mungu akubariki. Acha maneno haya yastawishwe na nguvu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini umeyatamka. Anaweza kuwa mume wako, mke wako hana mwelekeo. Vivyo hivyo sisi nasi tusahihishane wenyewe kwa wenyewe. Usiogope, usisite. Na ndiyo maisha ya kijamii, ndio maisha ya kiroho, ndio maisha ya kimaadili, kielimu na kadhalika na kadhalika. Tunaishi kwa kusahihishana kwa sababu wewe si kioo. Kioo ni cha kurekebisha tu muonekano wa nje wa maisha yako, lakini muonekano wa ndani unaweza kurekebishwa kwa sababu ya jinsi utakavyokuwa na behave na mwingine. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika serikali, iwe ni katika jamii na kadhalika na kadhalika. Tunaalikwa kusahihishana kwa upendo na kukubali masahihisho. Huo ndio ukweli ambao Yohane Mbatizaji alidumisha katika kazi aliyepewa na Mungu. Hakusita. Alitamani watu wageukie Mungu kwa toba, na kama Herode angemgeukia Mungu kwa toba, alikuwa ni mtu maarufu sana katika nyakati zile. Lakini kwa kifo chake kilimsikitisha hata Yesu kwa sababu ya madaraka. Ndio maana ukiangalia tabia ya Herode, alikuwa na hofu na muoga. Japo alikuwa na mamlaka, alikuwa mtu mwofu, mwenye hofu. Alipoona umati wa watu akaogopa. Ukiangalia tabia ya Salome, huyu mama alikuwa ni muuaji, mkatili kabisa. Badala ya kumfundisha mtoto mema, anamfundisha mtoto maovu, na hivyo kumkatisha Yohane Mbatizaji maisha yake. Kifo chake kutokana na mama huyu mke wa Herode. Ukiangalia maisha ya Yohane, alikuwa mkakamavu, imara, lakini ukweli daima unazaa uadui, na uadui unazaa mauti, na mauti yanazaa utengano wa mwili na roho. Anayehukumu ni Mungu mwenyewe, lakini tekeleza wajibu wako, na gharama ya ukweli itakupata, lakini bado Mungu atakupigania katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili ni nguvu ya viapo. Tumesikia katika neno la Mwenyezi Mungu, huyu Herode anasherekea kuzaliwa kwake, na mama anatambua wazi sherehe hiyo. Alimjaribu Mungu kwa kumpa nafasi mtoto wa Herode, Herodia, acheze katika kadamnasi ya watu hao, akijua kwamba tayari Herode si Herode yule, ana kitu kile cha ukungu mwingine ndani mwake, ameshalewa, amekunywa pombe. Na hivyo akamwona binti yake anacheza vizuri sana, akasimama hadharani akamwambia binti yake, cheki pombe inavyoharibu mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Akamwambia binti yake, omba lolote lile nitakupa. Mama akasema hapa hapa. Binti akaenda kwa mama, niombe nini?
Anamfundisha maovu, anamwambia omba kwenye sinia hii kichwa cha Yohane Mbatizaji, na anakwenda kweli kwa maneno yake. Ona, tunawafundisha watoto wetu maovu wanavyoyatunza, hawayabakizi. Anakwenda anamwambia baba, sahani hapa kichwa cha Yohane Mbatizaji. Baba akanung'unika sana, lakini kwa sababu aliweka kiapo mbele ya watu, ilibidi atimize. Ona anavyoheshimu kiapo. Anaona tayari mbele ya karatasi wamejua nimesema nini, ameweka kiapo, akaamua kutimiza. Na hapo ndipo Yohane Mbatizaji anauawa kwa kiapo. Wapendwa katika Kristo, ubatizo ni kiapo cha kwanza, ndoa ni kiapo cha pili, upadre ni kiapo cha tatu. Nimeona vizuri niweke katika namba hizo, nikitaka kuelezea kwamba katika sehemu ya kwanza tunapobatizwa na kuwa Wakristo wa Katoliki, tumewekewa alama isiyofutika milele kwenye paji la uso. Hiyo ni kiapo kwamba tayari sasa wewe ni Mkatoliki, na alama hiyo haifutiki. Hata ukienda kwenye dhehebu lingine ukibatizwa, bado ubatizo wa kwanza ndio una nguvu. Wengine tu wanamwagia maji nje. Ndio maana sakramenti ya ubatizo hairudiwi mahali popote pale, hairudiwi, kiapo. Lakini leo hii watoto wa Kristo wengi au wachache wetu tunavunja kiapo cha ubatizo. Ulibatizwa Katoliki, leo inaenda kwenye maji marefu, si maji mafupi, maji namna gani? Na umevunja kiapo cha Mungu, na maisha yako yanakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu umesahau ulipotoka. Na ndio maana kuna wasimamizi wa ubatizo. Naambia mleeni huyu mtoto katika imani mpaka atakapokuwa mkubwa. Kwa sababu wengi tumebatizwa tukiwa watoto, hatujui kilichotokea huko, lakini ndani mwetu tayari kuna kiapo Mungu ameweka na sisi. Leo inaharibu namna pekee. Ulinde kiapo hicho cha ubatizo na ukitumie kwa ajili jina lako limeandikwa mbinguni. Kuomba chochote kile na utapata. Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa. Pale padri ambaye anashuhudia ndoa anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ni kiapo. Kiapo cha Mungu. Maneno machache tu, lakini na nguvu ya ajabu. Jichunguze nafsini mwako, umeishi kiapo hicho ulichoweka mbele ya watu? Herode anatushinda kabisa. Herode ameweka kiapo na amekilinda kweli, lakini kwa uovu. Je, wewe umelinda kiapo hicho? Kina madhara yake. Ni kama vile nikichukua karatasi mbili nyeupe kabisa au moja hii nyeupe kabisa, nikiichana hii, alafu nikichukua gundi nikiwekea kwenye karatasi ya kwanza, nikibandikiza kwenye karatasi ya pili, Kinatana kabisa. Hiki ndicho kiapo. Sasa ukitaka kuondoa karatasi ile ya kwanza iliyo nyeupe kabisa, ijitenge na karatasi ile ya pili ulioweka. Je, utapata karatasi ile safi kama ilivyokuwa hapo awali? Sitaondoka na matobotobo, itachomoka chomoka. Ina maana kwamba kile kiapo tulichoweka na kikavunjika, wewe utaondoka salama, utaondoka na nyama ya mume wako na mke wako, kwa sababu kiapo. Kwa kila unapoondoka, unapotembea, unatembea na nyama ya mwenza wako, maisha yanakuwa magumu vile vile. Yule uliyomwacha ukafikiri ndio alikuwa ni tatizo, kumbe yule uliyempata ndio tatizo zaidi. Anasema umeruka mavi ukakanyaga si moto ukakanyaga maji. Tumseme Yesu Kristo. Umeruka moto ukakanyaga maji. Kuna wengine wanatamani ardhi ipasuke, kurudi wanaona aibu. Usione aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mbona umefanya makosa, mbona tunasemewa dhambi zetu jamani? Rudi uombe msamaha. Jamani, nimefanya makosa, mke wangu, mume wangu, naomba nitunze kiapo hiki. Mkumbushe kiapo, wengine hawajui. Umevunja maagano kwenye ulevi kama Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Herode naye amevunja akiwa katika hali ya ulevi, na japo vingi vinakuwa katika hali hiyo. Tatu, upadre. Tumeshuhudia pale Baba Askofu anapotupa sisi mapadri wito, kuitikia wito wa upadre, tunalala chini. Kulala chini pale ni kiapo, ni kiapo cha kufia imani, ni kiapo cha kulinda kanisa. Ndio tunalala chini pale mbele ya madhabahu ya Mungu, kiapo. Na sisi mapadri tunahimizwa tulinde kiapo hicho, tusitawaliwe na malimwengu, tuishi kwa misingi ya kulinda imani na kanisa la Kristo. Ndio kiapo hicho. Sasa katika hali yote tunayoiona, tujichunguze mimi na wewe. Je, tumelinda viapo vyetu? Mwisho, wapendwa katika Kristo, tunaalikwa leo hii kulinda uhai. Na ndio maana tunaona mama huyu hakutenda jema hata mara moja mbele ya Mungu. Aliamua kumuua Yohane Mbatizaji na uhai wake wote. Leo hii tunaona namna pekee sisi baba na mama na walezi tulinde uhai, tuwafundishe watoto wetu mema, tusiwafundishe mabaya. Familia nyingi zimefarakana kwa sababu unakuta mtoto huyu wa kike wa kiume yuko upande wa baba au wa mama, na maovu mengi yanatendeka, yanatendwa na wazazi. Mtoto labda alikuwa anafaulu vizuri masomo yake, ghafla ana ujauzito. Uta mzazi baba au mama anasema katoe mimba hiyo, uendelee na elimu yako. Ni jambo la kusikitisha katika kizazi chetu cha sasa. Mimi tunatoa onyo kwa madaktari ambao wanafanya kitendo hicho katika jamii tunamoishi. Nakumbuka miaka 7 iliyopita kuna daktari mmoja Tanganyikeni hapa, anasema ukweli kabisa. Daktari amebobea katika wanasema idara ya kina mama, uzazi. Sasa alikuwa anafanya huko Muhimbili.
Na kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa uhai. Na amesomesha watoto wake wote kwa pesa ya abortion. Na watoto wanakula chakula kinachotokana na pesa ya abortion. Na watoto wanakuwa kimaadili, lakini si katika ile hali njema, kwa sababu wamepata fahamu kwamba baba anafanya abortion. Wamekuwa wakubwa, watoto watatu. Na baba kawaida jioni anakuja amelewa, anafungua mlango anaingia. Sasa watoto wametoka vyuo, wamesoma vyuo vikuu hapo kwa UDSM. Mmoja mwaka wa kwanza, mmoja mwaka wa pili, mmoja mwaka wa tatu. Wakakaa pamoja, akasema baba yetu huyo hafanyi kazi nzuri. Hata hapo tulipo sisi tumesomeshwa na pesa zinazotokana na abortion. Twende nyumbani leo hii, akija tu tumzuie. Ona watoto wenye hekima na akili. Wakaenda nyumbani mapema tu, usiku kafika, baba akachelewa, kaingia saa 3, anagonga, akasema, watoto akasema baki huko huko. Mama akamwonea huruma mume wake, baba tumzuie nini? Mama kaa wewe usiki. Baba kaa huko huko, hii sio nyumba yangu. Ni watoto, mbona mnatafuta laana hivi? Hii nyumba, fungua mlango. Hatufungui baba, rudi huko huko ulipotoka. Hatukuhitaji katika nyumba yetu baba. Baba akakasirika, akabomoa mlango, akaingia ndani. Kilichotokea pale, jamii yote angesikia imeuliza miaka 7 iliyopita, baba alikatwa katwa vipande kimoja tena kwa ujasiri, watoto walimkata vipande vipande vipande, kama alivyokuwa anakata vipande hivyo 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 hivyo, kila kitu hivyo, pisi pisi ya kila sehemu, mfupa mfupa wote, kata kata kata. Hasira. Polisi wakaja, wakasema sisi ndio tumemuua baba. Kwa nini? Kosa la jinai. Akamwambia sio kosa la jinai baba. Baba afande, sio kosa la jinai. Tuko tayari kusimamia kesi hii ya baba yetu. Kaja watu wengi pale. Wengi mno. Wameshuhudia. Sasa tunasema ukweli kabisa, baba alikuwa anaua watoto. Ni roho tu ndani mwetu ile sema huyu naye aone tena mateso yale yale yale. Polisi akasema hapa hamna kesi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakaachia watoto. Baba kile alichokitenda ndicho hicho hicho anachokipata katika uzee wake. Wapendwa, tutunze uhai, Mungu atatubariki. Na ukitunza uhai, mpendwa katika Kristo, utauona utukufu wa Mungu ndani mwako. Sina maana kwamba sisi wote ni wakamilifu. Hakuna ambaye ni mkamilifu mbele ya Mungu. Kuna baadhi ambao tumefanya vitendo kama hivi. Turudi kwa Mungu, tuombe toba. Na bahati nzuri katika kanisa moja Katoliki la Mitume tupo nafasi ya kitubio, uje uombe msamaha kwa kuungama dhambi zako. Hakuna dhambi isiyosameheka, labda ya dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ndio yasameheka. Omba msamaha na usirudie hayo tena maovu ndani mwako au kwa wenzako au kwa ushauri wenzako maovu. Tumepewa kibali kanisa Katoliki, tuna nafasi ya kuungama dhambi zetu kwa Yesu kupitia padri mwenyewe, na ndio zawadi ya pekee katika kanisa letu. Tuitumie muda mtakatifu, sio tu dhambi ya namna hiyo, dhambi zingine nyingi tunazozifanya, ili tutembee na baraka za Mungu, tutembee na utukufu wa Mungu, tutembee na usafi wa nafsi na roho, ili tunaposala kumwomba Mungu sala zetu zikubalike. Maana tumebeba dhambi za wengine, na ndio maana tunajitahidi kusali, lakini sala zifiki mbinguni mpaka tuziungame dhambi hizo. Ndipo Mungu anasema tayari wewe una kibali cha kuomba na utapata.
Leo hii tuwaombee wale wote ambao kwa namna moja nyingine wameshindwa kuvumilia na kutetea gharama za kweli, ukweli katika kazi ulionayo, kwa kusahihisha, kunyosha na zaidi kurekebisha kwa weledi, kwa upole pale ambapo wenzetu wamepotoka. Tuombe Mungu huruma na msamaha wake pale tulipotenda dhambi ya uuaji. Haina maana kwamba ni uuaji tu wa kimwili. Unaweza kumuua mtu kiroho, unaweza kumuua mtu kwa kumwangalia kwa wivu, unaweza kumuua mtu kwa chuki, unaweza kumuua mtu kwa kumsengenya, unaweza kumuua mtu kwa kumnenea mabaya. Hivyo vyote ni vifo, hivyo vyote ni mauti vya wengi ambao labda sisi labda ni kina hawa Salome, kina Herodia, Herode. Tupo huko ndani na sisi. Usiwe kuua mtu mpaka uchukue kisu muue. Hapana. Kuna baadhi yetu ni wauaji. Yaani tumejaa wauaji wengi. Kwa tunawashtaki wenzetu, tunafanyia kazi kwa mkubwa wetu ili aondolewe ushike nafasi hiyo. Uuaji huo umeua. Timiza wajibu wako, fanya kazi yako, tunza viapo vyako. Mungu atakukirimia neema juu ya neema. Usikubali hata mara moja kuweka hasira kama sehemu ya ngao yako. Toa hasira. Ukimchukia mwenzako umemuua kwa namna moja nyingine. Tuombe huruma Mungu tusiingie katika hayo majaribu ya kuvaa roho chafu. Jitahidi kwa namna pekee kukumbatia moyo wa fadhila ya upendo, ukarimu, msamaha, uvumilivu, upole. Ni fadhila za kanisa hizi, zipo. Zikumbatie, jitahidi. Unapomsaisha hata mwenzako, msaishe kwa furaha, kwa amani. Usijitenge na mtu. Au kwa sababu mtu fulani amefanya kitu kibaya, kwanza namuepuka. Hapana. Usimwepuke huyo mtu. Jifunze kukaa naye ili ajirekebishe. Aone kama mbona nimemfanyia mabomu maovu, lakini bado yupo. Wewe unasema tu Mungu ndiye ngao yangu, Mungu ndiye ushindi wangu, Mungu ndiye uponyaji wangu, Mungu ndiye mweza wangu, Mungu ndiye mpaji wa ajira yangu. Binadamu atakuwepo, tutakuwepo wote, lakini si kila kitu tutapata kutoka kwa binadamu. Mengine utapata kutoka kwa Mungu. Kwa mshukuru Mungu, mtu akunenea mabaya, futa tu kama vumbi. Naliacha tu. Bana, hamna kitu. Kuna wengine hapo wakipewa majina hapa mabaya wanakasirika kweli. Enzi zetu sisi tukipewa majina mabaya tunafurahi, tunakuta jina hilo sio la kwako tena. Ukifurahi katika Bwana jina hilo sio la kwako. Lakini chukia tu. Kama kufanya kitu chochote kwambia wewe mwovu, wewe mbwa wewe. Ukichukia na kwako ile jina lako, sema kuna mbwa anakuja kule. Kumbe hata sio mbwa, mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unachukia, ukija hivi wewe ni mbwa. Nani amesema? Nani amesema? Nani amesema? Unaanza kuongea na watu. Unauana na watu. Bure. Unasema jamani, hili jina mbona dogo tu? Mbona msinipe jina kubwa sana? Hili mbwa halitoshi. Ndio jamaa anayuka yote. Kumbe haridhiki. Mwingine anapewa mchawi. Hey, mimi ni mchawi, mimi ni mchawi. Anakimbizana na kila mtu. Mwambie hivi, hili jina la mchawi, kuna usinipe tena jina lingine. Si unipe hata kubwa zaidi ya hiyo. Niloge watu wote hapa. Inatosha. Hutapata ile jina la mchawi. Sasa wengine wanakuwa wana hofu. Ndio maana unakuta anaitwa mchawi. Unaanza jamaa ananyong'onyea, ananyong'onyea mpaka anakufa. Kwa sababu anajikubali, sasa hivi kweli mimi ni mchawi. Hivi mimi ni mchawi kweli? Akitembea kimya kimya sasa hivi anaongea na nafsi yake. Hivi mimi ni mchawi kweli? Hivi ni mchawi. Kila anakutana na mtu, hivi ni mchawi kweli? Hata naonaje? Unakufa pole pole. Kwa sababu umelikubali. Yaani wewe unapaswa kuliweka katika usio fulani. Nipende hata zaidi ya hiyo. Hii haitoshi tu. Au mwambie Yesu ni mchawi. Haitoshi tu. Wataacha moja kwa moja. Kwa hiyo tuombe huruma Mungu leo atupe roho jasiri aliyopewa huyu Yohane Mbatizaji, ili yale magumu tunayoyapata Yasiwe magumu kwa akili za kibinadamu, bali yawe mepesi kwa akili za Mungu. Yeye anasema njooni kwangu nyote msumbukao na mnaolemewa na mizigo, nami nitawafanya kuwa wepesi. Kwa hiyo tujitoe, tutoe mizigo yetu yote, mizigo ya hasira, mizigo ya chuki, mizigo ya kinyongo kwa Yesu. Yuko tayari kupokea, anataka tutembee tuwe wepesi. Kama unataka kuwa mwepesi, ondoa viapo hivyo vile ambavyo wewe mwenyewe ulivivunja, sasa virudie kwa wepesi. Vile viovu viondoe, urudie katika ule wema wa Mungu kwa kuomba msamaha na kurudi katika kiapo kile ambacho Mungu bado anakiona cha thamani katika maisha yako, na kweli utafikia malengo thamani katika maisha yako sasa na hata baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.